Simba lazima i respect pia.
Na mpaka hivi sasa mkataba na Simba umebaki muda gani?
Na bado mwaka mmoja umebaki.
Hizi ofa ninyi mmezitathmini vipi juu ya kuhitajika na hizo klabu ambazo umezitaja awali?
Ofa ziko poa, lakini bado kuna ofa ya ku respect Simba. Ita depend kama Simba inataka kumkeep ama itaki kumkeep.
Lakini yote kwa yote, ulivyowasiliana na viongozi wa Simba, wao wamesemaje? Wataendelea naye mwishoni mwa msimu ama itakuwa ndivyo sivyo?
Bado watajadiliana mwisho wa msimu. Bado kuna FA, kuna ligi, bado iko open. Kwa wana wanadondoa ma points, so bado kuna uwezekano kufikia target zetu.
Maana yake wakati tunafanya interview hapa Wasafi FM ulibainisha kwamba malengo ambayo amepewa kocha Pablo mpaka hivi sasa vipi, ameyafikia ama bado?
Lengo moja ndio nimeenda hiyo semifinal ya CAF, but CAF ilikuwa na changamoto lake, mliona VAR kule South. Wacha tuone, maybe team inaweza fanya analysis wakamwona alikuwa mzuri, ametufaa, wacha tuendelee naye.
Lakini kwa ujumla hizo ofa zilizokuja ni nono zaidi ya ofa ya Simba.
Timu kama Horoya ikikutaka, Horoya siko na budget kubwa, Pirates iko na budget kubwa, Amazulu siko na budget kubwa.
Kwa hiyo ninyi mtaangalia pesa ama mtaangalia nini? Manake pesa kwanza, maisha bila pesa sio maisha. Sasa ninyi vipi, mnaangalia pesa kwanza?
Sisi tuna build project kwanza, so tunangoja project ya next season ya Simba kwanza, alafu ndio tuone. Bado ako na mkataba ya Simba na fate yake iko kwa mikononi ya viongozi wa Simba kama atabaki au la.
Kwa hiyo hatima ya kocha Pablo ipo mikononi mwa viongozi wa Simba, kusalia ama kuto kusalia.
Ya, iko kwa viongozi wa Simba na pia kwa mkono yetu pia, of which sisi tunawaongoza lengo lao, tunajaribu tutimize FA na ligi, so itadepend na pia vitu si tutafanya ama na Simba yenyewe kitu atatuambia.
Lakini ubingwa wa ligi kuu mnaona nafasi unayo, kocha wako akiwa na Simba, manake wananchi wapo kileleni, wanasikia baridi.
Sahizi ni gap 11 points na tuko na one game, nini, one game on hand.
Yes, huyo ni Edgar Mtema ambaye ni wakala wa kocha mkuu wa klabu ya soka ya Simba Pablo Franco Martin akitanabaisha zile tetesi ambazo zilikuwa zinaandikwa kwenye vyombo mbalimbali vya habari juu ya kocha huyo kutakiwa na vilabu vya Horoya ya nchini Guinea, lakini pia vilabu vya Amazulu nchini Afrika Kusini pamoja na Orlando Pirates. Ofa ambayo ni kubwa inatajwa ni ya Orlando Pirates ambayo wamemuahidi takriban mshahara wa dola za Kimarekani 25,000 ambazo ni sawa na kama milioni 50 mpaka 60 za Kitanzania kutokana na ile exchange rate jinsi ambavyo inakuwa. Lakini kwa Simba hivi sasa inaelezwa Pablo anapokea kiasi cha dola 14,000 ambazo ni sawa ama zinakaribia kuwa milioni 30 za Kitanzania. Nipe comment yako, wewe unaona Pablo aende Orlando au abaki Simba?
Ah, Jonas Mkude anifundisha Kiswahili matusi tu. Ah.
Kikosi cha Yanga yoyote atotokea, awe Madrid awe nani,